Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi ameibua maswali mazito kuhusu mabadiliko ya kisheria yaliyofanywa kwenye sheria za uchaguzi, akisema kuwa mabadiliko hayo hayatoshi kueleza tatizo halisi linalotakiwa kutatuliwa. Akizungumza na waandishi wa habari, Mwabukusi alisema kuwa ni vyema wadau na wananchi wakawa wakweli kuhusu lengo la mabadiliko hayo badala ya kushangilia bila kutafakari matokeo yake. Hatukatai kwamba kulikuwa na mabadiliko yamefanyika ya kisheria kwenye sheria za uchaguzi, lakini tuwe wakweli. Unapobadilisha unataka kutibu nini? Hiyo ndiyo hoja, siyo mabadiliko tu, alisema Mwabukusi kwa msisitizo, akionyesha kuwa mabadiliko ya kisheria yanapaswa kuwa na madhara chanya kwa demokrasia na si mapambo ya kisiasa. Rais huyo wa TLS aliongeza kuwa chaguzi zinapaswa kuendeshwa kwa misingi ya haki, uwazi na usawa, vinginevyo thamani ya kura ya mwananchi itapotea. Tunapoangalia zoezi la uchaguzi, lazima liwe lenye kuwajibika, usawa, uwazi, kutoa heshima na thamani ya kura, aliongeza kwa kusema hivyo. Kwa mujibu wake, wananchi wanashiriki katika uchaguzi kwa imani ni sauti ya mabadiliko na uwakilishi, hivyo mchakato mzima lazima uonekane kuwa safi na wenye kuaminika. Amesema iwapo mabadiliko ya sheria hayatashughulikia changamoto kubwa kama usimamizi wa kura, uhuru wa wagombea na haki ya wapiga kura, basi yataendelea kuonekana kama njia ya kuficha matatizo badala ya kutatua. Kauli ya Mwabukusi imepokelewa kwa mjadala mpana katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, huku baadhi ya wachambuzi wakisema ni wakati mwafaka wa kuangalia upya mabadiliko hayo na kujiuliza kama kweli yanaongeza thamani ya demokrasia nchini. Wengine wameipongeza TLS kwa kuendelea kuwa sauti huru ya kisheria inayolinda misingi ya haki na kuhakikisha kuwa mchakato wa uchaguzi haupotezi uhalisia wake. TLS imekuwa ikifuatilia kwa karibu mijadala ya kisiasa hasa inapohusiana na haki za wananchi na mustakabali wa uchaguzi. Kauli ya Mwabukusi inatarajia kuongeza shinikizo kwa serikali na taasisi zinazohusika kuhakikisha uchaguzi unakuja unafanyika kwa njia ya haki na yenye kuaminika. Kwa wengi, ujumbe huu wa TLS ni ukumbusho kuwa mabadiliko ya kisheria hayapaswi kuwa maneno mazuri kwenye karatasi pekee, bali lazima yaguse tatizo halisi linaloumiza mfumo wa kidemokrasia.